Nataka niseme tu kwamba binafsi mimi ninachokiona, swala la kuwa na amani, furaha katika ndoa na katika dunia hii ya Mwenyezi Mungu ni swala la kuamua tu. Yaani ni swala la kuamua tu kwamba mimi nataka niishi kwa furaha na amani. Kwa sababu wanadamu tunaoishi nao ni watu, sio malaika. Wana weakness za kila namna kama wewe mwenyewe ulivyo na weakness. Sasa ukiamua kukimbizana na watu huwezi kuwa na amani kamwe kwenye hii dunia. Lakini wewe unatakiwa tu kufanya decision kwamba nataka niishi kwa amani, niwe na furaha. Inawezekana hata kama umeolewa na mume mkorofi kiasi gani, mwanamke unayenitazama, amua kuishi kwa furaha. Unajua wakati mwingine hata wanaume wamekuwa wakidharau wanawake kwa sababu moja tu. Sikiliza nikwambie. Wanaume wengi, mimi kwa uzoefu nilionao, wameshazoea kwamba wanawake ni watu wa makelele tu. Utaniambia Pastor leo nataka kusema nini? Akikukosea wewe, anajua tu kwamba nitaenda nitampiga saundi, mwisho wa siku nitamnunulia na kitenge, basi biashara imeisha. Lakini kumbe kwa mwanamke anayejitambua huwezi kuhongwa kitenge wala huwezi kupigwa saundi, lazima ujue haki yako ni ipi. Unanielewa? Sasa ukijijua wewe ni nani na unataka amani ya moyo wako, sasa nisikilize kitu unachotakiwa kufanya. Hata kama mume wako amekukosea kiasi gani, ikiwezekana hata kama umemfumania, yani umemfumania kabisa, sio umesimuliwa, umemfumania hivi kwa macho. Anaporudi unajua yeye psychological anakuwa amejipanga kupokelewa na maneno, mashambulizi. Unaelewa? Yaani yeye mwenyewe kashajipanga, anajua tu nikifika kule atapepeta mdomo, ataongea. Matokeo yake unajua anafanyaje? Anafika nyumbani anakuta wewe wala. Yaani uko normal tu, unaendelea na maisha yako kama kawaida, unamhudumia vizuri kama kawaida. Hiyo ni silaha moja itakayokusaidia sana huyo mume wako kukuheshimu. Lakini ikiwa kila wakati unataka akikukosea umumiminie maneno, hiyo ndio imefanya wanaume wengi wanadharau wanawake. Lakini akikufanyia makosa wewe mhudumie kama kawaida na nyamaza, uendelee na maisha yako. Hiyo ni njia mojawapo itakayokufanya uishi kwa amani katika dunia ya Mwenyezi Mungu. Na wakati mwingine ili kuifanya ndoa yako iwe na furaha, huhitaji wakati mwingine kutaka sijui vitu gani vifanyike. Yaani wewe katikati ya matatizo unayopitia kwenye ndoa yako, amua kuishi kwa furaha. Yageuze yale matatizo kuwa furaha. Yageuze yale mapito ulionayo kuwa furaha. Wakati mwingine waza tu sio wa kwanza mimi kupitia haya ninayopitia, unanielewa eh? Alafu wakati mwingine waza tu kwamba hata hapa ninapopitia, Ayubu wakati yuko katikati ya majaribu anasema najua nitatoka kama dhahabu. Nataka nikwambie hata wewe mwanamke unayepitia changamoto au baba unayepitia changamoto kwenye ndoa, fika mahali useme haya nayo hayatadumu. Alafu jipe amani ndani ya moyo wako, unanielewa eh? Wakati mwingine tunapokimbizana na ujinga wa wapenzi wetu au na makosa ya wapenzi wetu, ndio sababu ya kutudhoofisha na kufanya tusiwe na furaha. Acha kukimbiza makosa ya mpenzi wako. Wewe focus kwenye mipango yako, focus kwenye maono yako, alafu jipe tu amani ya moyo hata kwa kulazimisha. Nataka nikwambie unaweza kabisa kuishi kwa furaha, unaweza kabisa kuishi kwa amani. Maana hata ukimwacha uliye naye, bado hata yule unayeenda kuwa naye ni mtu, sio malaika. Unanielewa? Kwa wewe amua tu kuwa na furaha katikati ya hayo matatizo. Alafu mtu akikuangalia ashindwe kukuelewa. Unajua wakati mtu anakufanyia vituko vya kila namna, alafu anakukuta wewe wala hushughuliki naye, wewe unaendelea na maisha yako, alafu una amani tu na una furaha. Mwisho wa siku anajiona yeye ndo hana akili. Mwisho wa siku anajiona yeye ndo amepungukiwa na akili. Lakini unapokimbizana na mjinga wote mnakuwa wajinga, si ndio? Yaani wewe unapoamua kukimbizana na kichaa na wewe unakuwa kichaa wa pili. Unapoamua kukimbizana na mtu mpumbavu wewe unakuwa mpumbavu wa pili. Sasa basi njia pekee ya kuwa na amani na furaha ni kuto kukimbizana na watu ambao wanafanya mambo ya hovyo hovyo. Usikimbizane na wajinga, usiwe na wewe mjinga. Usikimbizane na watu ambao wamepoteza mwelekeo na wewe utapoteza mwelekeo. Wewe focus kwenye mipango yako, endelea na maisha yako. Alafu mwisho wa siku yeye atajiona ndo hana akili.